Jana jioni, moja kati ya habari kubwa sana iliyokuwa imesambaa katika mitandao ya kijamii ni mabadiliko yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan ya wakuu wa mikoa kadhaa ikiwemo ni Morogoro, Kagera, Mwanza na Dar es Salaam, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyekuwa akisimamia eneo hilo Amos Makalla amehamishiwa Mwanza, huku aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akiwa amehamishiwa Dar es Salaam. Sasa Albert Chalamila amejizolea umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kuanzia hapo jana. Unajua ni kwa nini umaarufu huu umekuja? Kwanza inatokana na nguvu ambayo anayo katika mitandao na pindi anapokuwa anatoa hotuba zake, ni miongoni mwa watu ambao wanajua leadership haswa. Sasa leo tumekusanyia baadhi ya matukio ambayo amewahi kuyafanya ama baadhi ya kauli zake ambazo ndizo zinazo trend zaidi katika mitandao ya kijamii hii leo. Albert Chalamila amezungumza mengi sana katika mitandao ya kijamii, lakini haya ni baadhi ya mambo hayo ambayo amewahi kuyazungumza. Ungana nasi sambamba mwanzo mpaka mwisho umsikie kwa nini. Nadhani baada ya hii video utajua ni kwa nini amekuwa maarufu sana na Dar es Salaam wanamsubiri kwa hamu kupita kawaida. Hii pia isikusahaulishe kwamba alishawahi kutenguliwa na kurudishwa tena katika wadhifa wa mkuu wa mkoa. Huyu hapa Albert Chalamila.
Mimi hata pombe una nilisema mimi hata pombe una haja kuacha na kuzikimbia. Siku ya kwanza nilisema baa zote zifungwe saa 3, lakini kesho nikatengua kauli yangu nikasema kunyweni bia mpaka saa 7 za usiku. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ile sherehe wanayojiandaa kufanya Dar es Salaam, sisi huku tu tunayo muda mrefu. Watu wakiwa wanakunywa bia, tulisema waache wanywe bia. Kwanza bia inapunguza mawazo, na ukipunguziwa mawazo umekwisha ongeza kinga za mwili. Kinga za mwili zinashuka ukiwa na wasiwasi. Ukinywa bia mbili tatu unalala kwa usingizi mzuri na hakuna mtu atakugasi. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo twanga bia tu. Anaweza katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia. Kuna mahali nimepita, kuna walokole wanalalamika, anasema wanywa bia wanatupigia makelele. Na mimi nikasema na wao walikuja kulalamika kwamba mavyombo yenu makanisani yanawapigia makelele. Sasa shindaneni, yupo mmoja atafeli, atamfuata mwenzie. Na niliwaambia wachungaji, nyie ombeni mpaka mwisho wa siku mtu ataacha bia. Sijui mnanielewa? Sasa tukiacha wote bia, wote tukawa watakatifu, kwa hiyo inakuwaje? Kwa hiyo mnywaji ana umuhimu wake. Vibaka wakipotea, kwa hiyo polisi watafanyaje? Wafungwa wakipotea magereza tunawafanyaje? Tunawapeleka wapi? Sijui mnanielewa eh? Kila kitu kina umuhimu wake. Ndio maana nasema hata kibaka wa kawaida unamwambia kwa nini umeiba, unampiga hata vibao viwili anaacha. Mmenielewa eh? Sina haja kuita polisi. Ukinizingua na paki gari pembeni, nakwambia kijana njoo, hebu tuzipige kidogo hapa, alafu nikielemewa inakuwa sawa. Malizi oye.
Parece que.
Hata pombe una haja kuacha na kuzikimbia. Chalamila huyu ni mzinzi, mpenda mapenzi. Nisipopenda mapenzi ndio maana nilioa ili niyatumikie vizuri. Ndio maana nilioa ili niyatumikie vizuri. Sasa kuna matusi mengine ni ya kawaida tu ambayo muyaache kama yalivyo, chapeni kazi. Unapushia dawa ya huku ndani mpaka unajiuliza huku wametumwa au ni watu? Mtu hawafi, kumbe dawa feki. Unatega panya afe hafi. Unasema panya wametumwa hao, kumbe feki. Watu wanakunywa asubuhi wajue hawafi. Ndio kwanza wanakuwa na furaha, dawa feki. Halafu unasimama na kitumbo chako unasema hakuna kitu kimefanywa na serikali hii, alafu tukuache, haiwezekani. Kwa sababu kama huwezi kuja kuona kwa macho aliyokupatia Mungu, tutakufahamisha kwa viboko kwamba hapa kuna kitu. Kwa twanga bia tu. Anaweza katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia. Kuna mahali nimepita, kuna Walokole wanalalamika, anasema wanywa bia wanatupigia makelele. Na mimi nikasema na wao walikuja kulalamika kwamba mavyombo yenu makanisani yanawapigia makelele. Sasa shindaneni, yupo mmoja atafeli, atamfuata mwenzie. Na niliwaambia wachungaji, nyie ombeni mpaka mwisho wa siku mtu ataacha bia. Sijui mnanielewa? Sasa tukiacha wote bia, wote tukawa watakatifu, kwa hiyo inakuwaje? Unajua sisi wanaume ni kama mashetani. Sisi wanaume ni kama wadogo zake kabisa na shetani. Sisi huwa tunalopoka lolote litakalotujia mdomoni, wala usije ukaliamini kwamba hili limesemwa na huyu basi ndio sahihi sana. Watu ambao wanalipa. Na wakati mwingine watu wanasema sasa jamaa huyu bwana mlevi kweli huyu. Yaani akinywa pombe tu ni shida. Sasa ndugu zangu, unajua mimi huwa nashangaa kweli. Pombe maana yake unywe ulewe. Usipolewa unaanza kuwafikirisha sana wanasayansi. Ni ama pombe imechakachuliwa ama wewe sio binadamu sahihi. Inaweza umekufa ila hujui kama umekufa. Lakini maana halisi ndio hiyo, lazima ulewe. Lazima ulewe. Hatuwezi kukosa wachawi. Wachawi wapo tu. Wachawi ni teknolojia za kawaida tu. Na ndio maana mnakuta wakati huu nilichofurahi zaidi, hata wachawi walivaa barakoa. Hata mchawi alikuwa na sanitizer. Maana yake ni kwamba huu ilikuwa ni kiboko hata ya mganga wa aina yoyote. Corona. Anakuongea na wewe huko ameweka barakoa mdomoni. Anaongea na wewe anasema huko huko kwanza tuongee mbali na mbali. Ndio utajua kwamba fundi wa kila kitu duniani ni Mungu. Hata mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa nafikiri kwa kweli kabisa. Nilikuwa nafikiri rais akiwa madarakani huwa hafi. Yaani siku nimeambiwa amefariki, mimi mwenyewe nilishika moyo mara mbili nikawa nauliza mke wangu, hivi au nimekufa hutaki kuniambia? Kwa sababu sasa unaanza kuwaza mambo mbalimbali. Unajua kufa, mimi sijawahi kufa, kwa hiyo sielewi. Yaani process zake zikoje sifahamu. Mimi juzi niko pale Iringa, ninaona kuna kijitu kinabomoa nyumba ili kiingie kwangu. Nilimjibu kwa kumpa ombi aliloliomba. Nilimwambia unijui na umeingia kwa nyumba yangu.
Yes, hizi ni baadhi tu ya kauli za mkuu wa mkoa Chalamila. Leo unamkumbuka kwa kauli gani ambayo ilikufurahisha lakini ilikuelimisha na kukufunza zaidi? Nadhani utaelewa ni kwa nini Dar es Salaam anasubiriwa kwa hamu zaidi. Acha comment yako hapo chini na mimi nitaijibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.